Ametenda maajabu. The results are out. You know what guys? Nimepata wazazi wangu. I knew nimebaki alone in this world. I feel like sometimes hizo vitu zimeni affect. I can understand why my mom hakuwa anataka Lavender at all. It is confirmed that I have a sister. From people wenye walipata na Facebook. Nimepoteza shamba, nimepoteza everything, but umenipea someone mwenyewe akaniambia, "Faustine, I am also a victim." Hadi nikafeel wa kumbe hata story yangu ni kidogo, kuna watu huku nje wamekapitia. One of you alini recognize jana. Hello family, welcome to my YouTube channel. My name is Faustine Shukran. Thank you so much for the love. Thank you so much. Thank you so much. The results are out. DNA has officially confirmed. But before that, na kuna mtu alisema nikianza video niwasalimie. How are you? How are you doing? Mko aje? Nawapenda sana, nawapenda bure. Yes, before that, one of you alini recognize jana. Nilikuwa natembea and someone aliniita Faustine. Nikashangaa, huyu nani anaweza kuwa ananijua? So nikageuka nikapata ni this lady from YouTube. Aliniambia, "I've seen you, nilikuona." I felt so happy. Na the lady was so kind to the extent alinipeleka hoteli, akaniambia, "Faustine, this is what I can offer." And nilishukuru sana because singe imagine someone angeniona YouTube na ani recognize na aende hadi kwa aende that extent ya kuninunulia food. Nilishukuru sana. Na after food tuliomba, like the nini, that time ya mimi na yeye was very very amazing, awesome. Nilifurahi sana. And the lady alinielezea pia story yake, akaniambia, "Faustine, I am also a victim, but mi nilikuwa Saudia." Yes, is it Saudia ama Saudi? Akaniambia, akanielezea story yake kwa juujuu hadi nikafeel wa kumbe hata story yangu ni kidogo, kuna watu huku nje wamekapitia. And I felt so sorry for her. But akasema for now nimweke anonymous. Yes, hataki kujulikana, lakini aliniambia one day ataniita so that she can share her story hapa kwa hii channel yangu. I felt so happy, yani nilifurahi sana hadi nilikuwa naibika like mtu amepitia all the things yenye amepitia ndo ananibuyia food. But anyway, nilishukuru God. And after kukula tuliomba pamoja, tukaachana, tuka exchange numbers so that hiyo siku ikifika yenye ata feel like I really need now to share my story, atanipigia and tutashare story yake pia. Yes. Now sijui nianzie wapi. Like, unakumbuka zile misemo tulikuwa tunaandika back in high school? Was it high school ama primary? Ati sijui mtu amefurahia ribo ribo, amerukaruka, like I'm just happy. I'm just happy. DNA results are out and it is confirmed that I have a sister. Ametenda maajabu. Like, I feel like to sing, niimbe tu, niimbe tu nifurahie. Yesterday nilikuwa the happiest person. Hadi sikuwa na time ya kukula. I was just happy. Naambia God, thank you, thank you very much, thank you very much. Umenibadilishia life. Nimepoteza shamba, nimepoteza everything, but umenipea someone mwenyewe we cannot compare her na shamba. Like umenipatia something yenyewe sikuwa nayo, because hata nikigrow tulikuwa tunaishi mimi na Augustine, mtoto wa madhe, na alikuwa kijana, a boy, hakuwa msichana. And right now God amenipatia a sister. I feel good. I feel nice.
Like, I'm the happiest person right now. Na feel too poa. I have a sister. Mtu mwenye sija grow na yeye. And I feel like amekuja the right time because right now I was so low, nilikuwa that person mwenye na feel life imeisha. But seeing that niko na sister hapa nje and I have a nephew, nimepata ile morali ya kufanya kazi. I need now to work. Nisiseme oh ati why should I work na nimepoteza kila kitu. Hapana. I have a sister somewhere and she needs me. Na feel too bad, na feel vibaya sana kutenganishwa na yeye. Tumeishi hizi miaka zote, tunakuja kupatana saa hii. But God ni nani? God is great. God is great. Na venye ametupatanisha ni miujiza actually. That's why mi wanasema hii story chenye nimepitia ni story. Ni story. Someone needs to write down a book like from day one. Imekuwa tu kama story. Actually hata watu wanafaa wa act movie about this story. Because imagine from people wenye walipatana Facebook to sisters. Siamini, I don't believe. I don't believe. But DNA has confirmed tuko 99.9 related. She's my sister. Lavender is my sister. Lavender is my sister. I'm happy, guys. I'm happy. I'm happy. I wish hata angenipata time at least niko na something. Ni msurprise. But tukiendelea ku move, God ataleta everything. Yes. Because nimeanza kuona God kwa maisha yangu and ameanza kufungua milango pole pole. Like amefichua ukweli about the mom mwenye nilikuwa naishi na yeye. Ndo huyo amenipatia sister. And I know the more naendelea kuishi, the more blessings zinaanza kufunguka. More than zenye nilikuwa nimepata 20 years kurudi chini nikiishi na madhe. I'm very happy, guys. Mi sijui niseme aje. I'm so happy. Like now I can understand why my mom hakuwa anataka Lavender at all. I can now understand mbona alikuwa anampinga sana. She knew Lavender was my sister. She knew. She knew. And I also feel like madhe bado ako na ukweli mingi sana about my parents zenye bado hajasema. But I'm hoping venye mlini advise niongee kidogo, nisikize sana na niachie detectives kazi zao. I'm hoping that the whole truth will come out na nitapata justice. I can now understand mbona alimfukuza because after airport Lavender alikuja kwetu kuniomba msamaha, kuniambia Faustine, okay, mi nakuanga hivi but I'm sorry I didn't tell you, lakini nimekuja kukuomba msamaha. But saa time alikuja I was not there, alipatana na mom. Mi nikiingia napata madhe akifukuza Lavender. I felt so bad, although that time bado nilikuwa confused, sikuwa najua nifanye nini. But finally, sahi hakuna mtu atafukuza Lavender. Hakuna mtu atamwambia like she does not deserve kukua kwa maisha yangu. She deserves. Mi ni bro wake, she's my sister. And from now, plans ni venye tutaishi pamoja, tukisaidiana, tukiinuana. Like nimepata sasa ile morali ya kuishi, ya kufanya kazi. Nilikuwa nimefika point ya like let me just die. Mbona naishi, why? Lakini right now I have a reason. And not only one, nor two, but I have plenty reasons za kuishi, za kuishi. Yes, yes, yes. God is great. God Mungu ni wa miujiza actually. And prayers do actually work. Niliomba sana. I used to pray, Aki God, let it be Lavender ni my sister. Because hakuna kitu ingine inaweza nifurahisha kama hiyo. Hakuna. I knew nimebaki alone in this world.
I don't have parents. Hata kama wako, I don't know wako wapi. But this one person mwenye at least nilikuwa na clue, she can be someone in my life. And the dream has come true. Nashukuru sana. You guys are actually the best. Are actually the best people in my life. The family is growing. Familia imefika 2000 people right now. Sasa niambie, why should I not live? Mbona nisiishi? Like I have 2000 plus family members. Niliwaambia I will not refer you kama subscribers. Nyinyi ni familia yangu. You've been there for me since day one. And the good thing with you people, mnanirekebisha, mnaniambia hapa unafanya vibaya. This is what you should do. And I really love that. Mi naweza sema hadi nikigrow, I didn't have that person mwenye angeniambia pita hapa usipite hapa. Like hata my mom hakuwa that keen with me. Vitu zingine ni mimi nilikuwa na learn peke yangu. And I feel like sometimes hizo vitu zimeni affect. Like living without a dad. Living without a dad, I feel like imeni affect. But nashukuru, nashukuru. Nilipata sehemu ya kulala, nilipata food, na nilimanage kwenda shule until penye nimefika. Nasema tu asante Mungu. Like God anakuanga na reasons zake za kukupitisha vitu fulani. And like just believe in God. Pray. Na hawezi kuangusha, hawezi kuangusha, hawezi kuangusha. So guys, the family is growing and my blood family is also growing. I'm hoping that one day, one day nitakuja hapa kwa kamera niwaambie, you know what guys, nimepata wazazi wangu. They were not dead. Wazazi wangu wako. You know what guys, nimepata justice. Nimepata my belongings. Because right now napiganiwa vita na God. Niliacha, nilisema acha niachie Mungu afanye kazi yake. Because hata sometimes if God is working and you're also working, ni kama mna collide. Wacha niachie God afanye kazi yake, and I know hawezi niachilia. Yes. Thank you so much for being there for me. Thank you so much for the comments. Thank you so much for the love. Thank you so much for everything. Thank you, thank you, thank you so much. That person mwenye nilipatana naye kwa barabara akani recognize, akaniambia, "Faustine, don't mention me on your videos. Keep me anonymous." Thank you so much, thank you so much. You did something yenye siku expect mtu anaweza patana na mimi. And actually that time nilikuwa na njaa. Ona sasa venye God anajua kufanya mambo yake. Nilikuwa na njaa, nilikuwa naenda home ndio nikule, but in the middle of me walking kwenda nyumbani, someone akani recognize, akaniambia, "Faustine, I've seen your story. What I can offer, twende nikubuyie chakula." I felt so good. Yes, thank you very much, and thank you for watching this video. For the new family members, subscribe to the channel and share my story with other people so that wakuwe inspired. Kama ni sehemu ya kulearn, they also learn. Tulisema from now henceforth, ukienda majuu, just open your account, jitunzie pesa yako, na tunaendelea kulearn. Thank you so much for watching. My name is Faustine Shukran. God bless you.